Vipi vipi wapenzi wa Bunge, karibuni tena kwa mara ya pili kwenye The Original East Media, na kwa majina mimi ni Kawe kama kawaida, na kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, tafadhali na kuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So wapenzi wa Bunge, bado niko kwa story ile ile, so lakini sasa nataka nimzungumzie Rayvanny, Fayhma na kidogo Harmonize. So baada ya Harmonize kuona penzi lake limebumburutuka huko na Kajala, mm? Hey, lakini ili penzi limeenda kwa mwendo kasi, mm? Hey, hey. We, ni kama jet, we limeenda kwa mwendo kasi. Nakumbuka wabunge wengine wakicomment wakisema wataachana tu, wataachana jamani, hata mwezi hujaisha ndo hilo limeachana tena, accident nyingine hapo, accident kubwa yani imemwacha mtu kilema. Anyway, so hivi mtuletea habari tattoo wamefanyana nazo aje? Wamepenti tayari ama zipo tu? Hey. Yani ndo naambiwa watu mijitu mizima, lakini nafanya mambo kama vitoto vidogo viko 15 years, 16 years. We, mtu mzima na movie zimejaa huko, mm? Unajuana na mtu hata miezi mingapi ijaisha, unaenda kujibandika jina la mtu kwenye ngozi yako. Shame on you, both of them, shame on them. Mm? Kwanza Kajala jimama limtulizima hata heri Harmonize kwanza Harmonize. Anyway, wacha niache. So Harmonize baada ya kuona penzi limebumburutuka huko, anaanza kusema sijui arudi kwa Sara Muitaliano ama arudi kwa Jackie. Jamani, Jackie amezaa, mwache mama wenyewe anyonyeshe mtoto wake kwa amani, na alishasema hataki kiki. Basically I know, si, I mean sidhani kama Jackie anaweza rudiana, anaweza, wacha niache kusema sidhani. But possibility ni kidogo sana, ni kidogo sana eti Jackie arudiane na Harmonize. But huenda akarudiana naye ili amkomoe Sara, manake Sara ndiye aliyemchukua kutoka kwake, so anaweza akarudiana naye ili amkomoe Sara, amwonyeshe Sara kwamba Harmonize wasn't over her. Mm. Kisha Harmonize amefanya rasmi kabisa kwamba he wasn't over her na bado yuko na Sara pia, yani huko anasema ndio nyumbani, Italy ndio nyumbani na kwa Jackie ndo nyumbani, so it's either Sara ama Jackie, eh? But sidhani kama Jackie yuko, asha move on. Jackie bwana, mwache mama wenyewe anyeshe kidume chake alichozaa. Anyway, so naye Rayvanny yeye kazi yake ilikuwa ni kutia moto, kuchochea, mm? Kutia moto, fire fire, anawasha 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 moto hadi hizo mavideo zikaachiwa, eh? Na sasa zilipoachiwa, yeye ame step back anaangalia, mm? Inaonekana ni kama bado walikuwa wana mahusiano ya kimapenzi na Fayhma, mm? Na like I said before, this is why Fayhma inaonekana amekuwa yuko silent sana, yani ametulia sana, ametulia kabisa, mm? Kumbe ni sababu bado alikuwa na mahusiano na Rayvanny. Alafu unajua Fayhma wakati aliachana na Rayvanny alikuwa na danga, danga lilimwanzishia biashara, eh? Alikuwa na danga. So mimi kwa upande wangu baada ya huyo sponsor hilo danga, mi sijaisikia Fayhma na stori za mwanaume tena, amekuwa amekimya. Although kuna kipindi ambacho Fayhma alikuwa yani anafanya video za TikTok. I think she was trying to prove to the world kwamba yuko sawa. Alikuwa anajaribu ahakikishie watu kwamba yeye, aonyeshe watu yeye yuko sawa and she is happy. But sasa zile video zenye alikuwa anafanya zilikuwa zinawaacha watu wakiwa na question mark kama yuko sawa ama kichwa chake kinaruka kidogo. But akarudi akakuwa sawa. Akarudi akakuwa sawa, alikuwa amefocus, anafanya biashara zake. Lakini inaonekana ni kama venye nimesema ni kama walikuwa kuna mapenzi, manake kama angekuwa alikuwa hawana mapenzi then hangelipuka na kupost hizo vitu zote alizopost, Akalipuka kabisa. Hayo maneno yote yenye alikuwa na post hadi kumwambia aende akazae na hao malaya zake. Sasa malaya zake ni Paula na mama yake. Maanake aliwalipia trip ya Dubai, ndio imemkasirisha Faymah. So yeah, because inasemekana Rayvanny ndio alilipa trip ya Dubai ya Paula na mama yake. Alafu unaona Paula, unaona Kajala alivyo. Yaani kulipiwa mara ya kwanza si alikuwa hamtaki Rayvanny. Sasa hadi kulipiwa trip amemwaccept kabisa. Amemwaccept, ameapprove. Si ndio nakwambia Kajala mwenyewe ndiye anamuuza Paula. Yaani anamuuza kabisa apate mtaji. Maanake Paula sasa ndio fresh blood. Yaani yuko young. So anamtumia Paula alete pesa. Yaani it's so embarrassing kwa mama mtu mzima kama yeye. So from everything Faymah akasema amechoka. Akamwambia anamwaibisha pia mwanae, manake akienda shuleni kule famili zingine zenye wanajirespect watasema nini, which is true. Kama baba yako yuko kwa macho ya public alafu siku zote ni skendo, yeye ndiye anaposti mambo kwa Instagram, mavideo yanaonyesha uchafu. Una siku hizi almost kila mtoto ana smartphone. Unakuta maybe mtoto wako anakuwa mocked, yani anachekelewa, kisa wewe kama mzazi hukuweza kujirespect. Yani it's so bad. Hapo namuunga Faymah mkono kabisa, alisema ukweli kabisa kuhusiana hilo. Yani mimi hata sijui kwa nini Faymah anakasirika. Kwanza kama mnakumbuka kuna kipindi Faymah alipost picha ya Rayvanny, Rayvanny akamtusi, hata kama ni kitu walikuwa wamediscuss, yani ndio watafute kiki. Yani hiyo ni so much disrespect. Kwanza hivyo sasa Faymah anasema sijui haya hizi skendo za Rayvanny zitamwaibisha mtoto huko shuleni. Kitendo cha Rayvanny yeye kupost picha ya Rayvanny, Rayvanny amtusi, sijui remove my motherfucking whatever chenye alisema hapo. Na ujue hicho ni kitu ametype na internet haisahau. The same same way, yani internet haisahau. Hiyo ni kitu ametype. Sasa unataka kuniambia mtoto 5 years to come ama 10 years to come hataona hiyo kitu yenye alipost. Sasa ni gani yenye ni mbaya zaidi? Faymah pia yeye mwenyewe anakubaliana na hizo skendo za upuzi upuzi. Mimi nilikuwa nafikiria ametulia mwenyewe ana mind vitu zake, no, kumbe walikuwa wako pamoja. Otherwise havingemuuma, vinamuuma sababu walikuwa bado wako pamoja. Ndio sababu vinamuuma. Yeah, na Rayvanny sasa na sponsor wake. Ya hiyo I think Faymah ashakubali, maana huyo ni bibi kizee, mama Kesara, bibi kizee sponsor. Faymah ameshakubaliana hiyo, lakini sasa inaonekana hii ya side chick Paula hajakubaliana nayo. Alafu I think chenye kilimuuma ni sababu Paula alipost pale akasema we fight, we make up, sijui we love each other whatever, alipost pale amemlalia Rayvanny, ndio ilimuuma Faymah zaidi. So anyway, Faymah my dear, I thought ume move on na umeendelea na mambo yako, manake kila kitu ulikuwa unaendesha vizuri. Aki, and the way I love Faymah. Mimi nakapenda kale katoto. She's hard working somewhere, alikuwa ameamka, anafanya mambo yake. Kumbe bado alikuwa na Mr. Kiki. Mr. Kiki. Anyway, so upande wa Harmonize sasa sijui Harmonize atafanya nini. Sijui kama Sara atamrudia, lakini Sara kuna high chances like 90% Sara anaweza mrudia Harmonize, sababu wazungu wakipenda we hadi wachukie, lakini bado hajachukia Sara, bado hajamchukia Harmonize. Bado hajamchukia Harmonize. Na alafu unajua Sara anapenda fame sana, anapenda fame. So kuna possibility kwamba atamrudia Harmonize. Kuna possibility 90% anaweza akamrudia Harmonize, ile kama hakuna mtu wa Wasafi amemshika. Na sasa sijui itakuwaje, maanake mama Sara yuko na Rayvanny. Harmonize akirudiana na Sara ndio itakuwaje? Hey, utakuta Rayvanny anagonga mama, anagonga bibi, alafu Harmonize anagonga Sara.
Anyway, yeah, tuwatakie kila laheri, wasuluhishe kila kitu na waachane na mambo ya kiki, especially kama ushakuwa mzazi. Jamani, mambo mengine wacheni. Hivi Harmonize si ana huyo mtoto mwenye amesema ni wake, even though Sarah alisema sio wa kwake, si ana huyo mtoto jamani. Sasa huyo mtoto just imagine angekuwa na miaka 10, over 12, 13, alafu anaingia kwenye social media anakutana na lile dude pale, anaambiwa ni la babake. Jamani, mambo mengine wacheni, mshakuwa wazazi eh? Wacheni. Ni kama vile unakuta anyway, mnasema ni kawaida mkifanya mapenzi mnachukuana video ama ukiwa mna video call. Anyway, ni kawaida, lakini kwa nini una video? Si mnaweza mka video call? Kwa nini unachukua hiyo video? Anyway, God forbid. Mimi hizi ni vitu ambazo siwezi kubaliana na wenyewe. Eti mtu nalala na wewe unakuja kunichukua video. Shame on you. We. Sasa ngakula ngumi. Hadi hiyo simu ikaruka, sijui ikaenda wapi. Anyway, so mpenzi mbunge, kwa upande wangu ni hayo tu kwa sasa hivi, na kama nilivyosema, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote, na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section, kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwa herini.